Bongo iko vizuri, huwa haipoi yani kama unavyoiona. Kuona sisi tumeamua kuja huku huku ambako kwenye jiko tupate vile ambavyo inapikwa huku, yeah, kwa ukubwa zaidi. Yes.
Kikawaida wasanii wakitoka Dar es Salaam wakija ZANZIBAR labda kupiga show au matembezi, wa lazima wawapigie wasanii wa ZANZIBAR, bwana nimefika hapa, alafu mna rotate kwa pamoja nini hivi. Na nyinyi mkija huku mfumo ni ule ule au mambo yanabadilika?
Hiyo
Sorry jamani, sorry wanangu.
Haya, director.
hataki niharibu mambo.
Director.
Wewe swali si unalijua?
Kauliza swali kwamba kwa nini wasanii wakitoka huko kwenda ZANZIBAR wanapokelewa kwa ukubwa, alafu wakitoka kule kija huko inakuwa tofauti.
Wakitoka huku wakija kule wanawaita mna yaani nyinyi mkija huku unakuwa mfumo ule ule au tofauti?
Mfumo unakuwa tofauti kwa sababu ya ukubwa wa wasanii wenyewe. Unajua unapokuwa mkubwa kwenye kitu chochote, wa chini anakupokea kwa ukubwa. Lakini ukiwa mdogo, mkubwa kukupokea, anakupokea lakini akupokea kama yeye anakupokea kama mdogo. Kwa hiyo tofauti upo.
Ndio.
Yeah.
Naipenda track yako ya mwisho kuitoa Januari hii 2025, Singeli Flavor, na nirudi tumekuzoea Bongo Flava unachapa, Singeli unachapa.
Na Club Benga tunachapa.
Sijajua industry unataka ijeje ndugu yangu.
Sisi zote kwa sababu kufikisha yani kile ambacho tunachokusudia kwa kila shabiki, kwa kila mtu ambaye anafuatilia kitu ambacho tunakifanya. Sababu mziki sasa hivi umebadilika, mziki ni biashara. Kwa hiyo unatakiwa uishi na upepo unavyoenda. So ikifika time ya kugonga singeli unagonga singeli, unaishi nayo. Ikifika time ya kugonga mapiano unagonga mapiano. Ikifika time ya kutoa club benga unapiga club benga. Nini tunahitaji? Tunahitaji kwamba kufikisha kile ambacho tunapaswa kufikisha kwa jamii na mashabiki zetu, lakini pia kwa sisi ambao tunafanya hiki tunachokifanya kuweza kupata impact, faida ya kile ambacho tunachokikusudia kwa watu. Kwa hiyo tunafanya hizo tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba tunachokifanya kinaweza kuwa kina tija kwa sisi wasanii, lakini kwa wale ambao wanapokea kutoka kwetu ambao ni mashabiki zetu. Yes. Yeah.
Inawezekana madirector wa ZANZIBAR hawapo vizuri sana mpaka video za ngoma zako na ambao kuchukua vijana ambao wanatoka Dar es Salaam, Hanscana Brand inahusika kufanya production ya video zako.
Siwezi sema hawana ubora, ubora upo, lakini utofauti ndo upo. Unaona? Utofauti wa kujifunza kitu kipya. Unajua shida iliyokuwepo, unajua ZANZIBAR madirector wengi wanajitahidi kufanya kazi nzuri, na ukiangalia ZANZIBAR kuna location nzuri kuliko sehemu yoyote bro. Lakini watu wanakosa ufanisi wa kukua kwa sababu hawabadiliki kutokana na wakati uliopo. Sasa kuto kujifunza vitu vipya ndio kitu ambacho kinawaangusha. Kwa hiyo mimi lengo langu sio kubaki hapa nilipo. Lengo langu ni kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo nimekuja huku kuchukua material ambayo yapo kwenye soko sasa hivi. Kama ulivyosema, nafanya kazi na vijana ambao wametoka kwenye mikono ya Hanscana. Unajua Hanscana anaga kazi mbovu na anaga watoto ambao wanafanya kazi mbovu. Umeona? So ndo maana unakuta kwamba nimetoka kule nimekuja huku ili kupata bidhaa nzuri ambayo inaweza ikaingia sokoni ikauzika kama hivi mnavyoona. Leo nimekuja Dar kufanya harakati zangu za muziki, nipata time ya kufanya interview kama hivi kwa sababu ya ukubwa wa kazi ambayo mimi nafanya, tofauti na wasanii wengine ambao unawajua huko ZANZIBAR wanafanya kazi. Yeah.
Mle Mushizo sasa hivi amekuwa moto sana, amehusika kwenye magoma mengi ikiwemo Wivu na baadhi ya ngoma mwenyewe sasa hivi amekuwa anaimba pia.
Yeah, sure. Yes.
Tukahisi pengine labda kuna combination kati ya Mushizo na wewe pia, au pia ni sababu ya wewe kufanya muziki wa singeli kwa sababu yake pia.
Mushizo ilikuja baada ya kutoa ile hit ya ngoma yangu ya Singeli, kwa sababu kabla sijaiachia ile audio wala video, kwanza nilikaa na wanangu, umeona, tuka tumeangalia kazi, tumeisikiliza, tukasema hii kazi ni kubwa sana. Na kwa sababu tumeamua tuanze na Singeli na ni mwaka mpya, tukasema sasa hivi Mushizo ndo anafanya vizuri. Kwa hiyo tukabidi tutafute connection sasa na Mushizo kuweza kumtumia kazi aweze kuisikiliza, tuone kwamba tunaipeleka kwa ukubwa gani. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi ndo nilimtafuta Mushizo. Unajua niliweza kupata namba zake, nikawasiliana naye, nikamtumia kazi akaisikia, akaniambia nitumie kazi, nikamtumia akaisikiliza, akaniambia mwanangu hii ngoma kubwa sana. Na sikuweza kufikiria kama kuna msanii ambaye anaishi visiwa vya ZANZIBAR anaweza kafanya kazi kubwa kama hii. Kwa hiyo yeye mwenyewe alibless, nikawasiliana na producer wangu ambaye nimefanya naye kazi ambaye anaitwa Noma yuko ZANZIBAR. Ni jamaa ambaye anajituma, asema kuna vitu tu vidogo vya kuweza kujifunza. Ndio maana nikaweka combination mbili kati ya Flavor Noma na Mushizo. Kwa hiyo Tukachukua ile kazi tukaituma kwa Mushizo, Mushizo akaifanya mixing na ku remaster kabisa. Ndio mzigo kama unavyoona na kama unavyosikia. Na tukasema kwa sababu ni kazi kubwa na Mushizo kaweka mkono wake, tukasema tusianze na audio. Tuje tuchape chupa afu litoke chupa moja kwa moja. Yeah.
Okay, la kitu kingine, wasanii wengi ambao wanatoka nje ya Dar es Salaam wanaamini kwamba wakikaa maeneo ya Dar es Salaam ndo kazi zinaenda zaidi. Kuna watu wanatoka mikoani huko. Ukiangalia kwa kule Zanzibar kidogo mazingira yake ni magumu kulingana tuna jinsi ambavyo vipo. Watu wengi wanaamini ukija kuishi hapa ukajichanganya zaidi na ukajuana na wasanii wengi na maproducer wengi kulingana na mazingira, ukiachana na nenda rudi itakuwa nzuri zaidi. Umejipangaje? Utaendelea kule kule au ushawahi kuwaza kuja kukaa huku kwa ajili ya kufanya kazi zako za muziki?
Swali zuri sana, ni swali ambalo linaulizwa na watu wengi na watu wengi wananiambia bwana bro, uko ulipo unaweza ukachelewa, kwa nini usije Dar? Unajua Dar ni mji wa biashara. Biashara kwa maana biashara yoyote. Aidha inaweza kuwa biashara ya muziki, biashara ya kuwekeza kwenye masuala ya maduka na nini na vitu vingi tofauti, kwa sababu ni mji ambao umekua na kila siku unazidi kupanuka na kukua, watu wanazidi kuja kuwa wengi sana hapa Dar. Kwa hiyo Dar ni kitovu cha biashara. Kwa hiyo chochote utakachokifanya kwa ukubwa, watu wanakichukua kwa ukubwa wake. Swala la kuishi Dar kufanya mziki inawezekana kwa baadaye, lakini sio sababu kubwa ya kukufanya kwamba wewe umetoka mkoani au umetoka Zanzibar ikawa labda ndo ngumu wewe kuto kufanya kazi watu wakaisikia wakaijua wakaiona. Mimi nafikiri ni uvivu wa kufikiria na jitihada katika kazi ambayo unaifanya. Mfano mimi umeona nimetoka Zanzibar, nimekuja Dar es Salaam, nimefanya production ya audio, nimefanya production ya video, kwa sababu nimefuata ubora na quality wa kazi ambazo nazifanya. Kama hivi kazi zinaenda zinaonekana, napata nafasi ya kufanya interview na media kubwa kama hivi, ni kwa sababu ya kile ninachokifanya kinashawishi kuweza kuchukuliwa kwa ukubwa. Kwa hiyo naishi Zanzibar na kazi zangu nafanyia kule, lakini ninapata muda wa kuja Dar es Salaam kufanya mambo yangu mengine ya sanaa na shughuli zingine. Kwa hiyo kwa swali la msingi ambao umenijibu, swala la kukaa, unaweza kuishi popote na ukaitangaza biashara yako au sanaa yako ukiwa sehemu yoyote. Sema tu kwamba tunataka ukubwa zaidi wa kuwepo Dar es Salaam kwa muda mwingi, kwa sababu Dar es Salaam ndio kwenye matukio mengi kuliko Zanzibar, kwa sababu Dar es Salaam matukio kila siku ya entertainment yanakuwepo, tofauti na sehemu nyingine yoyote. Dar es Salaam ni sehemu ambayo kila siku yani vitu vinakuwa vinafanyika vya entertainment na nini, tofauti na Zanzibar. Zanzibar ni kuna matukio ambayo ya muda mchache sana, muda mfupi wa vipindi vichache vichache. Sasa kutokana na nguvu yangu nilokuwa nayo ndio mtu anaona, mwanangu ukikaa huko kama watadelay, kwa sababu matukio ni madogo sana Zanzibar ya hiki ambacho unakifanya. Kwa hiyo tutaishi kule bado pia tutaipigania game yetu kwa kuda kama hivi ambavyo tunakuja tunafanya. Yeah.
Nyingine, mambo ya collab na wasanii ambao wapo huku inakuwa nzuri sana. Kuna chochote ambacho umekiandaa kuhakikisha ambao wapo huku hususan ambao wapo juu unafanya nao collab?
Kolabo zipo na tushachapa audio, tushachapa video. Mimi ninavyoniona sasa mpaka napata hii nafasi na ujeuri wa kufanya hata interview wa media na kusema sasa hivi mimi ndo king wa Zanzibar katika game, na kusema kwamba naweza nikafanya game kwa kushindana na msanii yoyote hata kama sio Zanzibar. It means kwamba tayari ukimya wangu wa miaka yote ambayo nilikaa mitatu, kuna kazi nyingi ambazo nimeshazifanya tayari, na sio tu audio, nimefanya video kubwa, nimefanya collaboration kubwa, lakini tumeona tuanze kwanza kufanya sisi wenyewe Nirubi as Nirubi kwanza, watu wajue nini ambacho wanafanya, then baadaye collab zinakuja. Yes.
Za aina gani labda wasanii ambao hujawataja au ambazo zinafuata au unatamani kufanya nao?
Watu sasa hiyo ni surprise. Wasanii wote ambao wanafanya vizuri wakubwa, mimi natamani kufanya nao kazi. Unaona? Wote natamani kufanya nao kazi. Lakini uzuri kwamba wapo ambao tayari nimeshabahatika kufanya nao kazi. Tena ni hii niweke tu clear, yani kuna collab ambazo nimefanya hata na wasanii wa Zanzibar pia. Lakini nimeona wakati wake bado. Time ikifika nitaachia kazi. Yeah.
Umesema neno king hapo Zanzibar, wewe ndo king wa muziki huo.
Hiyo niliongea na nazidi kuiongea kwa sababu Zanzibar inahitaji mtu ambaye anaweza akaisimamisha kwenye muziki. Unajua rais wetu, kaka yetu, baba yetu Mwinyi anatupambania sana vijana. Japokuwa kuna ugumu wa kukubalika sana Zanzibar, lakini anatupambania na kuna namna, kuna watu wanakuja kuinvest katika swala nzima la sanaa. Unaelewa vizuri. Shida ni kwamba inakuja sisi wenyewe vijana ambao tunafanya sanaa, hatujaibeba ile nafasi kwa ukubwa. Yaani tukafungua akili sasa, tukaona hapa sasa hivi tumepata mtu ambaye anaweza akatupeleka sehemu tufanye kazi sasa kwa ukubwa kama yeye rais wetu anavyofanya. Kama hivi ukaenda ukatoa hit kubwa, umeona, unabadilisha mazingira. Unajua kinachotufelisha sisi tunang'ang'ana kule kule Zanzibar.
Tunafanya audio Zanzibar zile zile ambazo tumezizoea za miaka yote, video zile zile ambazo tumezizoea. Sasa kukua inakuwa ngumu. Kwa hiyo nimesema mimi ndo nataka niwe king sasa wa Zanzibar rasmi, kwa sababu nguvu yangu nilionayo, spirit yangu niliokuwa nayo, muonekano wangu kwenye sanaa na bidii zangu na malengo yangu na target zangu, nastahili kukaa kwenye hiyo nafasi, kwa sababu sioni mtu yeyote ambaye kwa sasa hivi ambaye yuko serious na hiki ambacho mimi nafanya. Yeah.
Naomba damu nzito kuliko maji. Na mara nyingi watu wanaotokea sehemu moja huwa na upendo fulani hivi, na akiona mwenzake labda anaonewa au kuna kitu kipo sawa, yeye anaumia, au akiona kitu kiko kizuri anafurahia. ZUCHU yupo huku na of course mmepata shemeji ZANZIBAR, ZUCHU kwa Diamond Platnumz. Kuna muda ZUCHU anatakiwa mitandaoni, mara anateseka, mara king'ang'a na nini. Ukiwa kama msanii kutoka ZANZIBAR inaumizage.
Sasa si mapenzi ya mtu, unajua huwezi ukaizungumzia hiyo kwa undani, kwa sababu mateso siku zote au furaha anapata yule ambaye aliyekuwa katika ile situation, sio? Hata wewe una maumivu yako na furaha yako katika mahusiano yako, mimi pia vile vile. Kwa hiyo siwezi kusema inaniumiza ama iniumizi, kwa sababu ni vitu ambavyo yeye kaamua kuishi navyo. Yeah. Kwa hiyo sometimes unakuta unaweza kusema mbona kama haiko sawa, lakini kumbe iko sawa, au mbona iko sawa kumbe haiko sawa. Kwa hiyo tunaiache hivyo kwa sababu ndo maisha ambayo yeye mwenyewe anaishi. Kwa hiyo sifikiri kama kuna ubaya wowote au kuna tatizo lolote kwenye. Yeah.
Tukibaki hapo hapo Usafini, zimetoka nafasi 6 kwa wasanii ambao wanatamani pia kujiunga na lebo ya Wasafi. Nero BTZ, kwa unavyoona muziki wako pia, unatamani kwa familia ya Wasafi kama vile ambavyo nafasi ipo wazi pia?
Unajua siku zote kitu kinakuja kwa wakati. Swala la kutamani, kila mtu anatamani kuwa sehemu nzuri. Kwa hiyo ukiniuliza mimi unawaza au unafikiria katika nafasi hizo sita labda ukapata bahati ya kujiunga na familia hiyo, uko tayari? In short niseme kwamba nirudi kwenye point yangu kwamba hakuna mtu ambaye hahitaji kuwa sehemu nzuri. Kama kutakuwa kuna makubaliano mazuri na kuna vitu vyangu labda ambavyo mimi navifanya viwezi kunifunga kwa upande wao, kwa upande wangu, makubaliano yakawa tu ambayo yanafahamika, yako clear, hayanibani mimi, hayanitesi kwa upande wangu, na wao pia hawabani kwa upande wao, na nafasi imekuja, why not bro? Inawezekana kufanya na mtu yoyote tu, hata kama kuna familia nyingine tofauti na hiyo pia inawezekana. Yes.
Na uzuri pale Mzanzibari kwa mmoja tu ZUCHU, mara ni Ruby pa combination. Dar es Salaam wajipange.
Sasa hiyo swala kwamba kuna mtu ambaye atakatoka kule anawakilisha pale afu kaja na mwingine kwamba ndo inakuja kuleta labda familia fulani, sifikirii sana hivyo, kwa sababu hiyo familia unahitaji ni familia kubwa afu ina vitu vingi sana. Kwa hiyo naweza sema kwamba inaweza ikawa nzuri pia au ikawa sio nzuri pia, kwa sababu inawezekana kwa kuna mazingira tena, unajua ile kwamba ya mbona kama kuna mazingira ya Uzanzibari fulani au nini na nini, unaelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo it depends, inategemeana yani itakuwa katika situation gani na watu wataichukuliaje. Ikiwa lakini unajua hapa tunazungumzia kama, kwa sababu unauliza kwamba ikitokea. Sasa hiyo yote ni mipango ya kazi.
Leo bine tunazungumza hapa ni siku ambayo pia Hamisa Mobetto na Ziki wanafanya mambo mema ambayo Mungu anapenda, mambo ya harusi haya na nini. Na mwezi huu huu tena Jux na Priscilla nao wameingia kwenye ndoa. Hao wote tunawazungumzia mastar, Jux, Priscilla wote masuperstar, Hamisa Mobetto, Ziki wote ni masuperstar. Hizi ndoa za masuperstar zimekuwa kubwa na nzuri kifaida yake. Ukiwa kama star pia, unawish pia naye kuwepo katika ndoa ya kistar, labda kwa sababu star ndo unalingana kwa pamoja.
Mimi uzuri kwamba tayari nishaingia kwenye ndoa, watu wajuaje.
Sasa unatamani pia kuna ndoa ya kistar kama ambavyo hapo kina Ziki na Mobetto?
Sinaweza nika bless tu ndoa yangu ikawa kistar, kwa sababu kama mwenyewe ndo nishakuwa star, naweza nikafanya sherehe kubwa ya kubariki miaka kadhaa ya ndoa yangu, labda miaka 30, 20, ngapi tunaonaga hivi. Kwanza ukafanya kitu kikubwa watu wakajua kwamba kumbe Niru bwana alishaoa miaka kadhaa nyuma, kuolewa na bless na wana na nini kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo swala la kutamani nifanye ndoa kistar siwezi kusema natamani, kwa sababu ndoa tayari ninayo bro. Kwa hiyo labda tu kuibless zaidi, yani labda bwana leo nasherehekea miaka 5, 6, 7 ya kama hiyo. Kwa hiyo nafasi na muda ukifika nitawakaribisha. Sina shida ya.
Asipongeza wasanii wenzako ambao wanaoa pia, kwa sababu wasanii kuoa ngumu. Sisi tunashangazwa ni role uliwezaje kuoa kaka.
Sasa uzuri ni kwamba mimi nilianza kuoa kabla hata sijaanza kupik sana kwenye hizi issue za muziki.
Japokuwa nilikuwa na hizo element na ambaye nilikuwa niko naye anajua kabisa kama jamaa anafanya muziki na nini. Na yeye pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amenisukuma kwamba mbona kama una kitu, alafu unaona huku ulipo sio sehemu yake. Unaona kwenye muziki ndo kama ndo sehemu yako, kwa sababu una muonekano huo na hiyo nafasi kama naiona. Kwa hiyo hebu jaribu kukazania ili ku serious zaidi. Kwa hiyo ile kuniletea ugumu kwenye ndoa, kwa sababu ni jambo ambalo nilianza mapema, kwa hiyo nakuwa nalo. Changamoto zipo, huwezi kukwepa bro. Lakini uzuri ni kwamba tayari kuna zile chembe chembe za kuelewa nilitokea wapi. Kwa hiyo kwa wao ambao mastaa sasa hivi wanaingia kwenye ndoa ni jambo la heri, kwa sababu mwisho wa siku ndoa ni jambo la heri, ni jambo ambalo ukifanya Mwenyezi Mungu mwenyewe ana bless. Umeona bwana, riziki zinaongezeka, na swala la ndoa aliangalie ustaa, aliangalie wewe nani. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye Mwenyezi Mungu kampa riziki na yuko tayari kuingia kwenye ndoa, wewe mwanamke mwanaume, basi ni jambo la heri. Mimi nakuwa na bless sana na Mwenyezi Mungu afanyie wepesi kwenye ndoa zao. Lakini tusitumie zile nafasi kwamba mimi ni star, nimefanya jambo watu wameliona, ikawa kama ndo sehemu ya wewe kuwa kama ndo kiki au kuchukua kama nafasi ya kuwaonyesha watu mimi nimefanya kitu fulani ili watu wanione, sio? Mitandaoni watu wanakuona umefanya vitu vikubwa, alafu baada ya mwezi mmoja miwili mmeachana. Inakuwa it make sense, kwa sababu tunawavunja moyo hata wale ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa. Unajua sisi wasanii au watu wa maarufu ni watu ambao tunaangaliwa na jamii. Watu wanatufuatilia sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuoneshe jamii tunachokifanya hakitoki nje ya maadili yetu ya Kiafrika na Kitanzania. Umeamua kuingia kwenye ndoa, stiki na ndoa. Ndoa ina changamoto nyingi sana bro. Mimi najua kwa sababu nipo kwenye ndoa. Lakini nastahimili, navumilia, mambo yanaenda. Kwa hiyo na wao Mungu awabless sana, wasichukulie ndoa ni kama kitu chepesi, ni kitu kizito. Ndoa inaweza kukutoa kwenye ustaa ukarudi chini kabisa ukapotea, au unaweza kukutoa kwenye katika hali ya kawaida kukutoa chini ukakutia kwenye ustaa zaidi ya pale ambapo uko. Kwa mfano kama combination ya Mobeto na combination ya Aziz Ki ni moja ya combination kubwa sana, kwa sababu tayari watu wana peak kubwa sana na wana mafans wengi. Kwa hiyo sasa hivi hapo kuna mambo yanaenda kubadilika. Mafans wa Mobeto wataenda kwa Aziz Ki, mafans wa Aziz Ki wataenda kwa Mobeto. Kwa hiyo ni familia imekuwa tayari. Kwa hiyo watumie nafasi hiyo vizuri ili kuweza kupata nafasi ya ku create vitu vipya na kupata faida kwenye familia zao na wao wenyewe na kizazi ambacho Mwenyezi Mungu atawajalia. Ni hilo tu. Yes.
Wanakutazama hapa.
Kwa la kumalizia, kwa watu ambao wananitazama waendelee kunisupport, waone kile ninachokifanya, nahitaji kifike mbali zaidi. Kwa hiyo waingie kwenye platform zangu ambazo tayari ziko open kama kule YouTube, kule TikTok, kule kwenye Facebook, umeona bwana, kwa kutumia jina la Niru BTZ, kwa kusubscribe, umeona bwana, kucomment, kulike, kushare na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia sio mbaya ukasuggest kitu kwamba Niru natakiwa ufanye 1 2 3, pia tunapokea maoni kama hayo. Kwa kikubwa kingine ambacho nakiomba kutoka kwao, support na dua kubwa sana, kwa sababu game, asikwambie mtu, game ina vitu vingi sana, ina mambo mengi na changamoto tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaomba sana dua zao na support zao. Yes, hiyo ndio kitu kikubwa. Yes.
Anaitwa Niru, the king of Zanzibar.
The King of Zanzibar. Na sio king tu wa Zanzibar. Mimi nasimama sasa hivi kubatwa na msanii yoyote tu, kwa sababu kazi mbona zinaonekana, afu zina ukubwa. Ila nimesema king wa Zanzibar kwa sababu sijaona msanii wa kusema naweza nikabatwa naye sasa hivi. Yani nikiangalia naona kama hamna. Sioni, yani si labda aje mpya kesho labda. Lakini kwa sasa hivi sijaona kabisa.
Zanzibar nzima.
Yani
Yaani wajiunganishe kisiwa cha Pemba, cha Unguja wote.
sio swala kujiunganisha. Watu kazi wanafanya zinaonekana nzuri na wanafanya kama anachokifanya mimi, lakini kuna utofauti. Wanachokifanya wao na mimi kina utofauti. Kwa hiyo nastahili kuitwa kingi sasa hivi. Umeona wa kisiwa kile, kwa sababu hakuna msanii unaweza kunifananisha naye hata mmoja. Na huwa nachukia sana kufananishwa na msanii yoyote wa Zanzibar, kwa sababu level ambazo wao wanazo na za kwangu mimi tofauti.
Basi ndugu yangu, shukrani sana.
Haina noma, bless sana. Bless sana.